Hili swala la local content policy katika masuala ya industrialization inahusu nini haswa kwa ufupi tu?
Yes. Unajua tuna bidhaa zile tunatengeneza ambazo all the inputs zinatoka nje, raw material. Tuseme kama unataka kutengeneza baiskeli ama pikipiki, hizo vitu huwa tunatoa nje, so hatufanyi manufacturing, tunafanya ile kitu inaitwa assembly. Lakini ile kitu tumeweka maanani ni kwamba hiyo pikipiki isikuje na kila kitu kutoka China. So tuna vitu kama kiti, kama ile karia ya kuishikia, kama ile kitu ya kubeba mizigo. So tuna vitu kwa local content. Tumesema pikipiki utatoa vitu nje utengeneze pikipiki, lakini lazima tuna vitu fulani lazima ununue kwa Wakenya kuunda hiyo pikipiki. Hiyo ndio tunaita local content. Kwa magari pia tuko na hiyo, kama kiti. Ukileta gari kutengeneza hapa huwezi leta na viti ama taya. Kitu kama tairi ya gari lazima, hata ya pikipiki lazima ununue ya Kenya. Kitu kama betri. So tuna kama serikali tumeweka masharti ya kwamba wakati unaleta vitu za kutengeneza gari ama pikipiki, tuna vitu huwezi kuagiza kutoka nje, lazima ununue za Wakenya. So betri ya gari, betri ya pikipiki, tires, viti ya kukalia hapo ndani ya matatu. Matatu ikikuja huwezi leta gari ikiwa na viti hapo ndani. Hiyo tukileta tunakuwekea ushuru ya juu sana. Saa juzi uliona rais akiwa Molo akisema mambo ya furniture. Tunaagiza viti ya kukalia na tuko na miti. So saa hii ametupea agizo ya kwamba viti ambazo tunatumia kwa maofisi zetu na nyumbani zetu na vitanda zetu itengenezwe Kenya. So saa hii tuko mbioni kutengeneza mikakati ya kuambia Wakenya tununue viti zetu, tununue mbao zetu, tununue vitanda ambazo zinatengenezwa Kenya ili tujenge Kenya, because kwa Kiingereza tunasema "Buy Kenya, Build Kenya."
Kenya.